Watu wa Mungu, mambo vipi? Natumaini mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Jamani, leo nitaka tuongee kidogo kuhusu neno la Mungu. Nitaka tuongee kuhusu Biblia. Nitaka ni share na nyie changamoto ambazo nilikuwa nazipitia, lakini sasa hivi namshukuru Mungu ananisaidia, na pengine kuna watu wawili watatu itawasaidia pia. Najua kuna wengine wanajua, lakini kuna wengine hawajui, lakini kuna wengine watatamani kujua zaidi. Kuna watu na hakika wamekuwa na changamoto kama mimi niliokuwa nayo katika kusoma Biblia, au wengine bado wana hiyo changamoto. Mwanzo kiukweli kabisa nilikuwa sioni umuhimu wa kusoma Biblia, na nilikuwa nasoma Biblia nikiwa naenda kanisani tu. Yaani nikifika kanisani ndo nafungua Biblia nasoma. Kwa hiyo nilikuwa nafungua tu Biblia pale tunapotaka kusoma neno, ndo nilikuwa nafungua Biblia nasoma. Ila baada ya hapo nikitoka kanisani sisomi tena Biblia, naiweka huko tena mpaka tutakapokutana Jumapili. Au ikitokea labda tumekutana labda watu wawili watatu tunataka kujifunza kitu fulani, ndo mstari unasomwa pale tunafungua Biblia. Basi zaidi ya hapo nilikuwa sina tabia ya kusoma Biblia. Na kiukweli nilikuwa naona uvivu sana. Na pia nilikuwa sielewi jinsi ya kusoma Biblia. Nilikuwa nasikia uvivu, nikifungua nikisoma nasikia kulala, au saa nyingine sielewi kabisa, naona tu kama nasoma story fulani hivi. Alafu pia sikuona tu umuhimu wa kusoma Biblia. Kwa hiyo na hakika kuna watu walikuwa kama mimi, na pia kuna watu wapo kama mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo hapa nataka niongee kuhusu umuhimu wa kusoma Biblia. Nilipokuwa nimeanza hii safari yangu ya kuwa karibu zaidi na Mungu na kusali na nini, nilipata kiu ndani yangu ya kutaka kujua neno la Mungu, kutaka kusoma Biblia na kujua zaidi neno la Mungu linasema nini. Kiukweli katika maombi yangu kila nilipokuwa nikiomba nilikuwa nasikia kitu ndani yangu kinaniambia nisome Biblia. Na baadhi ya watu ambao wamenitangulia mbele kiimani na wanajua vizuri Biblia walikuwa wananishauri pia jinsi namna ya kusoma Biblia. Kwa hiyo bado nilipata changamoto, nilikuwa nashindwa, na hata watu walivyojitahidi kiasi gani kunielezea nilikuwa sielewi. Lakini siku moja kwenye maombi yangu wakati nasali, nilikuwa namuomba Mungu sana anipe neema ya kusoma Biblia, anijalie niweze kuijua Biblia, kuisoma na yani nielewe. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba huwezi kusoma Biblia ukaielewa wewe mwenyewe bila msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani ili usome Biblia uielewe na uelewe neno la Mungu vizuri, unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Huwezi peke yako kuelewa hata siku moja. Na pia nilikuja kugundua Biblia usomi kama unavyosoma story. Kwa hiyo nilikuwa natamani kushare na nyie kwamba unapotaka kusoma Biblia, cha kwanza kabisa hakikisha unamshirikisha Roho Mtakatifu akae ndani yako ili uweze kuelewa. Na unaposoma Biblia, ukiwa unaanza kusoma, hakikisha unasoma yani kwa utulivu. Maana yangu ni kwamba usisome haraka haraka. Yaani usijue tu unasoma mstari wa kwanza, unasoma wa pili, unasoma wa tatu. Soma mstari wa kwanza, tulia, tafakari, yani hakikisha umeuelewa Mungu anasema nini. Kwa sababu Biblia bila kumshirikisha Roho Mtakatifu hutakaa uielewe. Soma mstari wa kwanza, mshirikishe Roho Mtakatifu akuambie unasema nini.
ili uweze kuuelewa. Bila hivyo hutakaa uelewe. Kwa hiyo mimi nimejifunza kusoma Biblia kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu ili niweze kuielewa. Kwa hiyo nakushauri na wewe ambaye unasoma Biblia bila kumshirikisha Roho Mtakatifu, hutakaa uielewe. Kwa hiyo soma taratibu, mstari kwa mstari. Yaani unaweza, mimi kuna kipindi natumia kusoma mistari miwili, naweza nikamaliza hata wiki nzima nasoma mistari miwili tu ya Biblia. Yaani naisoma, naiweka ndani yangu, naitafakari, naomba Roho Mtakatifu anisaidie, nasali, naomba hivyo. Kwa hiyo usiwe na haraka kwenye kusoma Biblia. Hauko kwenye mashindano na mtu yoyote, wala hukimbii sehemu yoyote, wala hushindani na yoyote. Hakuna mashindano kwenye hilo. Hakikisha unachukua muda wako mzuri kabisa wa kusoma Biblia, unaelewa na Roho Mtakatifu akuongoze ili uweze kuelewa. Sasa kwa nini tunasoma Biblia na kwa nini tunataka kujua neno la Mungu? Hakuna kitu kizuri kwenye haya maisha ya kiroho kama kuijua Biblia. Amini na kuambia, ukiwa na tabia ya kusoma Biblia na kujua neno la Mungu, hakuna mtu yote anaweza akakudanganya. Hakuna mtu yoyote anaweza akakudanganya.